Iliyopita.
Sasa mimi nilikuwa nakutafutia dawa, si ulikuwa unasema usikii vizuri.
Safisha pale mwenda jela kunisongesha.
Shida yako ni kutafuta mimba mbali. Ungekuwa umetafuta karibu, usingechoka.
Vipi mzee, habari yako?
Shuleni kwamsaidia kwa maisha yake ya baadaye.
Mwanangu sahihi ashakuwa, nishaona manufaa yake, hana haja tena ya kusoma.
Hivi unachokiongea unamaanisha?
Vitabu vichukue, ama kama uvitaki vitie moto.
Mtoto sasa kwenda wapi jamani? Nami ninamwambia kabisa usitoke. Wewe unataka nifanye nini nikose milioni 2 hivi na magari yangu? Alafu mtaa una wachawi, mimba inaweza toka ile. Ankwenda wapi? Nishajua. Kuna mahali nitampata. Lazima nitampata.
Shikamoo mzee wangu.
Sina haja ya salamu yako.
Mbona
Mimi ninachokitaka mwanangu yuko wapi?
mwanao?
Baba, mimi naona kuna michezo unaanza ambayo michezo yako itakuharibia.
Mzee wangu mimi hivi nikwambia hapo hivi, nilikuwa naja kwako.
Mimi sitaki miguu yako kwangu.
Mbona sasa mzee wangu unajua?
Mimi ninachokitaka mwanangu. Mwanangu yuko wapi?
Mzee anchanganya, mimi mwenyewe sielewi. Hivi nikwambia hapo natoka safarini.
Unielewi vipi? Mimi namtaka mwanangu, ninachokitaka mwanangu. Angalia ikifika jioni, mimi nataka mwanangu awe asharudi nyumbani. Nimemtafuta mitaa yote hayuko. Mimi namtaka mwanangu.
Ah, mzee wangu mimi.
Mimi nakwambia namtaka mwanangu. Najua hujanijua vizuri. Mimi sichekeshi bro. Sichekeshi mimi. Mimi sichekeshi, ninachokitaka namtaka mwanangu.
Unajua?
Nakupa mpaka jioni. Awe mtoto wangu ashafika nyumbani.
Mzee wangu anikoroga mimi.
Hatujakuja korogana hapa. Mimi ninachokitaka mwanangu, sawa? Namtaka mwanangu ifike jioni. Namtaka mwanangu ashafika nyumbani. Mimi nataka ifike hapo jioni, mwanangu ashafika nyumbani. Alafu angalau usisahau na milioni zangu 2. Niletee na mwanangu. Sitaki michezo hiyo.
Sasa mtoto mimi nitampata wapi ya? Sasa mzee alete tiketi gani hizi bwana? Ah. Mtoto mpotea mwenyewe, sasa mimi nitapata wapi huyu mtoto? Ah.
Mimi nina tamaa, sina tamaa. Ule mwanangu bwana. Nataka nionekane kabisa nina tamaa. Kabisa nina tamaa. Sina tamaa kwa mwanangu. Yaani bado haja kuja huyu. Yaani yule kijana yule ndo ana mwanangu lakini sasa hajafika hapa nyumbani. Sasa mkwenda wapi mtoto? Najuta kuzaa mtoto wa kisichana mimi. Najuta wallahi, najuta mimi. Kabisa kabisa, milioni hizi naziona, milioni hizi naziona. Alafu zanipotea hivi hivi. Siwezi kubali mimi. Siwezi kubali kabisa. Ngoja aje atanijua mimi nani.
Mimi ndo mimi hapa Abdalla.
Ah, Abdalla. Karibuni, karibuni. Ah, mzungu wangu Jesu.
Sawa mzee.
Karibuni.
Karibu mjomba wangu. Mjomba wangu.
Ah, mjomba wako.
Mzee, kuna nini mbona sielewi? Mwanangu amekuja nyumbani na namuona na wasiwasi sana. Na aje ananiambia shida ni nini? Kuna nini kwani shida gani?
Ah, mbona mwenyewe yuko sawa?
Mzee wangu wale maneno niliyonaambia watarajia niwe sawa mimi kweli.
Ah, kwa huyu ndo mjomba wako?
Ah, mimi ni mjomba wake mimi.
Mjomba wangu.
Ah, kwa hiyo huyu ndo mjomba wako?
Ndo mjomba wangu.
Ah, mimi ni mjomba wake.
Ah, ndo naona hivi viatu.
Ah, siona viatu hivyo mzee.
Sasa hapa tofauti yako na gari mafuta tu.
Hivyo viatu mzee. Sisi tumekuja na hili jambo la huyu mwanangu. Ah, unieleze shida nini?
Basi hata alikuwa si jambo baya. Mimi nilikuwa nampima huyu kijana wako, muone kweli anaweza kuvumilia maneno makali kutoka kwangu. Ama nilikuwa nataka kuona ni sio jua ni mtu unajua amemtia mtoto wangu mimba huyo. Alafu mimi nikakuwa tu mtu mwenye busara nikamuelewa. Lakini nilikuwa nampima tu sasa nione kweli huyu anaweza vumilia maneno makali, lakini shaona huyu anaweza ishi na mtoto wangu vizuri sana. Wewe usiondoe shaka, alikuwa nampima tu akili yake.
Ah, lakini sione kama fanya vizuri. So nimefanya this is wrong.
Ah, hichi kizungu chako cha shilingi 2 ndio haja kuniringia mimi. Mimi nilikuwa nataka kuona kama mtoto wako ni international.
Mambo mengine mzee wangu sio bwana.
Ngoja, lakini wa mzee unajua si vizuri hivyo ulivyofanya.
Ha?
Si vizuri hivyo ulivyofanya. Kama mtoto wako uko ndani.
Ungejua vizuri angemtia mtoto wangu mimba. Hebu tulia, hebu njoo tuongee kidogo.
Mimi naona mambo yenu haya. Sasa naenda kuongea naye mjomba.
Njoo tuongee huko kidogo.
Sawa, ongeeni lakini kama mambo yenyewe ni hao mkianza kukosana mimi unajua mimi ni mzee mwenzako.
Achana na wao. Hebu ngoja mwanzo ujaribu haya magari.
Viatu vyangu viache mzee. Mbona mzee una tabu huyu?
Ngoja najaribu magari wewe. Hata tusiende mbali. Tusiende mbali, tuongee hapa hapa. Mzee wangu sasa mimi wewe hata usio na wasiwasi. Mtoto yuko ndani ya mlala.
Kwa hiyo yupo.
Yupo ndani ya mlala, hata usio na wasiwasi kulingana na mila zetu. Our
Eh? Destroy ndo nini mzee wangu?
destroyment mila.
Ndo oh, kwa hiyo destroyment ni mila Kiswahili.
Si ndio? Lakini sitakulipisha kwa hicho kizungu nakufundisha.
Oh,
Sikiza sasa.
asante.
Mimi nina shida.
Shida gani mzee wangu?
Mimi nina shida kama 10,000 tu hivi. Kwenye zile milioni 2 zangu sio kama 10,000 tu nipe, maana sasa hali mbaya hapo ndani, jiko limenuna.
Kole?
Ah, jiko linanuna tangu jana hatujakula.
Sasa unajua hapa sijabeba pesa cash. Sasa sijui utasubiria baadaye nikuletee ama naweza kutumia kwenye simu.
Ah, tuma kwenye simu yenyewe hapa.
Kwa hiyo nikutumie.
Ah, tuma namba yangu anza 07.
07 ngapi?
Ah, anza 01 si 07.
Oh, 01. Okay. Acha basi nikutumie.
Ah, nitumie tu maana sasa hali mbaya. Hali mbaya ni serikali ya Ruto ina Gachagua hii.
07. Oh, 01 11 02 55 44.
01 11 02 55 44.
Asa mzee Mwadziko.
Ah, ndo mimi, lakini usimwambie mtoto wako.
Oh, asa. Ah, sawa.
Ndio jina langu.
Asa. Mbona utulii mzee wangu?
Ah, raha.
Ra.
Imeingia.
Umeingia ushaona?
Imeingia, asante.
Ah, sawa.
Sasa nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Nilikuwa nafikiria mfungue akaunti zile milioni zangu, sio mbili, mtu 10,000 tu. Unitumia kwenye akaunti, uweza katutu kwenye akaunti.
Mzee wangu una haraka kweli. Mtoto mwenyewe pia hajazaliwa.
Ah, kwa hiyo mpaka alikuwa anakutania naye unajua matani.
Ngoja hapo tusubirie. Lakini uko vizuri huko ndani.
Ah, mtoto yuko sawa. Ah, tuende sije akaona tuongee ongea ujinga tu kwenye.
Kwa hiyo sawa. Ndio baba mtu.
Ah, twende.
Ah.
Mshamalizana.
Mjomba tuanze tu.
Mshamalizana. Nipe viatu vyangu leo.
Asante.
Mzee kwa mambo amesha salama.
Salama wewe.
Umeongea vizuri na kijana wangu.
Ah, yuko sawa.
Hamna shida, hamna shida
Yuko sawa, ongea naye sawa.
Ah, sawa, nipe viatu vyangu mimi nende zangu.
mjomba.
Ah?
Nipe mabuti yangu nende zangu.
Na pia chukua magari yako hapa.
Haya, asante.
Mzee mwanangu, na mimi nikipata kama hivi nitafurahi sana.
Atuanze tuende zetu vijana.
Ah, sawa inshallah nitakuletea.
Ah, utaniletea?
Inshallah.
Ah, ndio nakupenda eh. Ingekuwa mtoto mwingine ungempa mimba pia.
Sawa mzee wangu. Sawa.
Eh.
Mzee wako.
Haya. Baraka hizi asubuhi asubuhi jamani. Ah. Sasa mimi ndo kusema. Sasa mwendo mnipiga nyimbo za nani Mbosso? Piga nyimbo za nani vile? Kama na kera semeni na watu keri tajiri mamaye. Kimejaa kibosi nche. Eh. Ah. Nampigia nani? Nampigia nani? Halo. Ah. Mambo. Ah, nilikuwa nakwambia ule mchongo wangu tayari. Eh, tayari hapa sasa hivi. Sasa mimi ndo tajiri, niambie naja Naja wapi? Na hamu na wewe, hujui tu na hamu na wewe vibaya sana leo. Ndio sina kwambia. Pesa ipo pesa. Wewe shida yako naye pesa na pesa iko. Leo mimi ndo tajiri. Sema naja wapi? Pale pale kwa juzi. Naja sasa hivi. Sawa. Aya. I love you. Mwah. Leo ndo ile siku ya kwanza ya mambo ya umo tu. Kama nakukwaza ni kwazi tajiri. Pesa iko. Hisi mwangu acha niwekea hapa. Na leo sipiti nje huku. Leo siku nilikosa na wale wauni kule. Napita na huku. Kuba babake. Tunaenda hiyo.
Ingia. Upo wazi?
Habari yako daktari?
Salama kabisa. Nikusaidiaje?
Samahani daktari, nilikuwa nimekuja kutoa mimba.
Mimba yenyewe.
Ndiyo, nimekuja kutoa mimba.
Lakini kusema kweli hapo utaratibu wa kutoa mimba hospitali, yani hospitali yetu, yani ile kutoa mimba hospitali yetu hairuhusiwi. Kwanza miaka mingapi?
Mimi na miaka 20.
Na kwa nini unatoa mimba?
Naendelea na masomo ndo maana.
Kwanza kipindi ambacho unafanya kwani ulikuwa hujui madhara yake ambacho kitatokea nini?
Ni bahati mbaya daktari.
Basi ungetumia hata nani kinga jamani, au ulikuwa hauna nia ya kutumia kinga pia?
Naomba unisaidie daktari.
Sasa kusema ule ukweli dada, yani hapa hospitali kwetu kutoa mimba haiwezekani. Naomba tu ushike njia mlango ule nani huo hapo utoke tafadhali.
Tafadhali daktari, naomba unisaidie.
Nakuomba utoke, maana na wagonjwa wengi na inabidi niwashughulikie. Samahani lakini.
Samahani daktari.
Unajua kwamba kutoa mimba ni hatari kwa afya yako.
Samahani.
Hebu ondoka, usinipotezee muda mimi. Na shughuli zingine za kufanya. Kabisa mambo ya kufanya fanya mjui kwamba kuna hata kuna kinga pumbavu. Unajua kama hata ni dhambi. Sio si Muislamu, si Mkristo. Sasa da mtoto mdogo kama yule kashatoa mimba. Kwa hiyo wanaua nani waoni kule wacheleweshe. Ukisema bichi unataka kuendelea na chumvi. Unabidi ujiulize kati ya samaki na chupa kipi kinavuliwa sana. Do. Acha niendelee na shughuli zangu.
Karibu dada, msaidie na nini?
Asante. Samahani, naweza kupata dawa ya kutolea mimba?
Samahani dada, hizo dawa sisi hatuuzi.
Tafadhali nakuomba kama uko nayo unisaidie ili niweze kuokoa maisha yangu na pia masomo yangu.
Maisha yako sijakuelewa bado,
Mimi nina mimba na sitaki babangu na mamangu ajue, na hata pia naweza fukuzwa hata shule. Kama uko nayo tafadhali nakuomba unisaidie ili niweze kuokoa maisha yangu.
ila inaonekana umri wako bado mdogo. Imekuwaje mpaka imefikia hali hii?
Ni bahati mbaya tu.
Sawa, mimi nitakusaidia, ila wakati mwingine tumieni hata kinga, ila kwa leo nitakupatia hizi dawa tu, ila turuhusi kuuza.
Nitashukuru sana kama utanisaidia, na hili jambo usiwe na wasiwasi, litakuwa la siri.
Ni sawa, usiwe na wasiwasi, nitakusaidia kwa sababu vile usema wewe ni mwanafunzi.
Asante.
Sawa. Ona hizi dawa za kupunguza maumivu.
Alafu kuwa na umakini sana.
Asante, nashukuru.
Asante.
Ni shilingi ngapi zote hizi?
Na hizo dadangu nipe shilingi 550. Asante, nimeshukuru.
Asante.
Asante.
We.
Shikamoo baba.
Sitaki shikamoo wako. Sitaki shikamoo wako kabisa. Unatoka wapi wewe?
Abdalla.
Ah?
Kwa kina Abdalla.
Wewe. Mimi sichekeshi, mwanangu, mimi sichekeshi kabisa. Mimi nataka uniambie unatoka wapi? Kwa kina Abdalla mimi ninakutana na Abdalla, unakaniambia hauko kwao kabisa, ulikuwa wapi?
Natoka hospitali.
Ah?
Hospitali.
Hospitali? Hospitali kufanya nini?
Niliamka asubuhi kana naumwa.
Ah?
Niliamka asubuhi kana naumwa, ndio ikabidi nende hospitali
Huko hospitali kwangu kunafanya nini?
kuchukua dawa.
Dawa za nini? Dawa za nini?
Niliamka asubuhi kana naumwa na tumbo, ndio ikabidi siku amshe niende hospitali.
Sasa mbona hukuniambia mwanangu? Lazima unajua wafanya vitu ambavyo wewe sijui akili yako yani tutakufanyisha nani? Sasa ungeniambia tu enda hospitali, mimi ninazunguka huku na kutafuta wewe tu, nimeenda mpaka nishaharibu huko, ambia milioni zangu mbili sasa nazifikiria zitakuwaje.
Silikuwa umelala baba, ndio ikabidi siku amshe niende.
Sasa hii tabia ndio ya leo ndio iwe mwisho. Ukitoka wafaa uniambie. Hapa kuna wachawi na hiyo mimba ikimwagika tu unajua nataka kujenga nyumba nyingine. Milioni 2 nafikiri nitaziacha hivi hivi wewe. Kwa hiyo hizo dawa za tumbo.
Eh.
Ah, kumbe za tumbo. Basi mimi unajua huko ndani. Huko ndani nikiingia chooni mwanangu, milio tofauti tofauti. Yaani tumbo lanisumbua ajabu. Nipe hata kama nitembe moja na mimi nipozeli tumbo langu. Usisema dawa za tumbo hizi.
Ni za mimba hizi dawa.
Ah?
Ni za mimba hizi dawa.
Ah, kwa hiyo mtu mwenye mimba ndio yonywa hizi.
Mm.
Ah, basi haina shida.
Basi sawa, acha mimi nende zangu ndani nikapumzike.
Ah, mchoka.
Mm.
Basi haina shida, kwa hiyo nishakupata mimi, furaha iko pale pale. Ngoja ndio hivi kwa mzee mwenzangu nikaangalia kama nitapata kiunga na mimi.
Wewe unasema huyu mzee anaishi maeneo haya haya.
Maeneo haya haya.
Oh, kwa hivyo mzee ndo hataki wanafunzi wasome, si ndio?
Kazi yake kuweka watoto nyumbani tu.
Sasa leo nataka tumuonyeshe kwamba sio eti yeye akizaa peke yake atakuwa analea mtoto, mpaka serikali inalea mtoto. Sasa leo tumtie pingu angalau muonyeshe.
Ndo huyu.
Ndio huyu. Ndio nani? Ushaanza kunifuatilia tena eh?
Ai, hii sura mwanzo unaijua. Wewe si ulikuwa kwa maandamano wewe? Hii koti mwanzo ni ya Wetangula.
Maandamano gani? Mara kuniibia nini?
Wewe tulia.
Ah, hebu niachilie, unashikia nini mimi? Unashikia nini?
Mwalimu. Huyu mzee si ndio huyu?
Ndo huyu.
Ndio nani?
Wewe si mwanao umemweka ndani?
Nimemweka ndani vipi?
Hautaki mwanao aende shuleni?
Sasa naenda shule vipi?
Nakushtaki sasa. Huyu ndo askari. Askari mshike twende naye.
Wewe bado unanifuatilia maisha yangu.
Askari mshike twende naye.
Fuatilia maisha yako kitu gani?
Twende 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 tukaonyeshe
Twende nyumbani.
Sasa
mwanafunzi.
Mwanafunzi uko wapi?
nyumbani wapi?
Mwanafunzi uko wapi?
Twende kwa muonyeshe mwanafunzi.
Nyumbani mwangu.
Twende.
Twende.
Wa nini
Mwanao kazi.
wewe
Twende kwa tuonyeshe mtoto wako kazi.
Alafu wewe aka kazeni kachaya katika mimi twende huko. Sasa wewe usiseme kwako ni wapi ama unjui kwako ni wapi? Wewe acha ujeuri wewe.
Twende.
Ita mwanao.
Ingia.
Ita mwanao.
Ingia.
Sasa mama amepiga.
Tuonyeshe mwanao yuko wapi.
Ita mwanao.
Sasa uko ndani, nishaambia uko ndani.
Wewe rudi hapa.
Ngoja niingie.
Sawa mwalimu. Yaani wewe mzee una akili wewe? Ama hukusoma ndio hutaki mwanao asome? Alafu usiniangalie hivyo. Kwani mwalimu mbona naye anafanya nini? Mbona anakawia hivi?
Sasa naambia hayuko mtoto uko ndani.
Sasa wewe muuliza na nani?
Sasa niambie tu kama kunyamaza nyamaze.
Hebu shuka hapa koti.
Ah, jamani.
Nini mwalimu?
Mtoto hayupo.
Sasa naambia hayupo, hayupo, si ndio hayuko.
Hayupo tena.
We, umemweka wapi mtoto?
Si hayuko.
Mtoto umemweka wapi?
So hivyo mtoto amefariki. Amefariki, anataka kunywa dawa.
Mwanangu mimi.
Ah.
Sasa mtoto amekufaje kufaje mwalimu?
Amfariki, ankunywa hizi dawa hizi karibia zote hapo ndani.
Kwa mzee hizi dawa zote amempatia mtoto ameze.
Dawa za kutoa mimba hizi nazijua za kutoa mimba hizi.
Huyu mzee lazima ataoza jela. Wewe umemuua mtoto wako.
Milioni zangu zipote, milioni 2.
Sasa sikiliza mwalimu.
Aha.
Wewe utakuwa kama shahidi kotini. Huyo mzee lazima ataenda kuozea jela.
Milioni 2 zangu.
Mpeleke, mpeleke, yastahili.